Afrika yote tunapenda twisting. Tucheze, tucheze, tuimbe twisting. Tucheze, tucheze, tuimbe twisting. Afrika. Ah!
Mzee Kadi,
Eh.
habari yako?
Safi.
Samani.
Eh, na haraka, na haraka.
Mzee.
Katika siku nina haraka ni leo bwana mdogo, nina haraka kwelikweli. Unajua na kikao Magogoni. Unaelewa nikwambia Magogoni? Na kikao Ikulu.
Samani sasa kidogo. Mimi naomba kujua kuna kitu naomba kufahamu
Nina kikao Ikulu dogo. Hebu hicho unachotaka kukifahamu na kikao Ikulu, utafuta uzito.
kinahusiana na huko huko basi.
Yaani kikao changu kinahusiana na wewe unachotaka kusema. Aya, unataka kusema nini?
Mimi nataka kufahamu madhara ya pesa. Yaani ukiwa na pesa kuna madhara gani?
Wewe. Wewe umemuona nani ana pesa afu akawa na madhara? Nani ulimuona ana pesa? Wewe ushakuona mimi nina madhara? Wewe toka unijue mimi ushakuona mimi nina madhara au kwa sababu aha. Sionyeshi vitu ninavyomiliki kwa majina yangu. Timing number one. Watu wengi wenye hela sisi hatuonyeshi vitu kwa majina yetu. Serious, serious. Juzi juzi hapa watu wanajiuliza pesa za Puff Daddy. Wanakuja kugundua Puff Daddy hana hata shilingi 100. Puff Daddy ni kama wewe. Ila ukimsoma Puff Daddy ni bilionea. Ila hana hata 100 kuanzia kwenye benki account mpaka maisha ya kawaida. Puff Daddy hana hata 100. Uliza hela zote ziko wapi? Kamwandika mama yake. Hao ndio watu wenye akili. Mwangalia Hakim Ziyech. Yule bwana mdogo yule wa Morocco anachezea mpira wapi kule? Yule watu tutajua na yeye. Ila kamwandika mama yake. Hana hata shilingi 100. Ndio mimi. Mimi nina hela. Nimemwandika nani? Ujui.
Sikia mzee wangu samahani. Yaani ujue sijakuelewa.
Hakuna mtu mwenye pesa zikawa na madhara, labda ziwe pesa za majini. Pesa kawaida haziwezi kuwa na madhara. Wewe unakwambia pesa zina madhara nani? Umaskini ndio una madhara.
Mimi sinaona madhara yake.
Kama
Madhara yake kuna watu wanauana, kuna watu wanafanya
hapana, masikini wanaua matajiri, wamiliki hela, sio tajiri amue maskini ili apate hela. Hakuna. Pesa haina madhara. Labda nikwambie madhara unayozungumzia wewe. Madhara unayozungumzia wewe ni hivi: mtu amekaa kwao na mtumbo, hana hili wala lile, anaenda kijiweni, wanabishana kuhusu Cristiano Ronaldo na Messi nani hatari, wanabishana ufrimason wa Diamond Platnumz, wanabishana Jay-Z ni Freemason kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Alafu huyo mtu anasema one day yes I'm gonna be rich. One day yes I'm gonna be the Mark Zuckerberg. We, uongo! Mungu hajaumba lofa wa design hiyo. Mungu hajaumba lofa wa design hiyo. Mungu amesema nendeni duniani mkajazane. Lakini kipindi anasema nendeni duniani mkajazane, alimwambia mwanamke, wewe Hawa utazaa kwa uchungu. Akamwambia wewe Adamu utatafuta kwa jasho. Kama mwanaume lazima jasho likutiririke ili upate maisha mazuri. Hakuna vitu vinavyokuja bure bure. Umeona watoto wana left? Umeona watoto wana left? Wale wanataka vitu vyepesi vyepesi bure bure, na hata ukileft utaka ufanikiwe. Tafuta shoga aliyefanikiwa duniani. Tafuta shoga aliyefanikiwa duniani. Elton John ambaye unaweza ukataka kumkimbilia kumtaja, alifanikiwa kwenye mziki wake toka anafanya. Alivyokuwa mzee tayari ana pesa, ndo akaamua olewe, na alivyoolewa yule pale anamzidi nani kwa hela? Michael Jordan. Dogo, fuatilia vitu vya kihistoria. Pesa hazina madhara, ila watu ndo wanafanya madhara kwenye hela. Na pesa, labda kwambie, pesa impendi lofa. Yaani wewe kama ulivyokaa hivyo nywele zako kama mizizi ya bange hivi sijui nini kama msukule, ukategemea utakuwa na hela, au utakuwa na hela. Pesa inahitaji plani, pesa ina mifereji. Yaani mifereji yako kama sio ya hela, pesa haitatokea. Na pesa ina mtindo. Inafanya kama inakuchungulia hivi. Yaani kuna muda unajua pesa inaweza kapotea njia ikaja kwako. Kuna bwana mdogo mmoja hivi. Kuna bwana mdogo hivi. Kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Kioliki. Mbavu mbili. Yule dogo alikuwa tajiri. Alikuwa tajiri.
tajiri.
Tajiri kweli kweli.
Haswa. Unajua kwa nini hakudumu na hela? Hakudumu na hela kwa sababu hakutengenezewa mifereji ya hela. Kosa lilianzia kwenye familia. Familia haijamjengea mfereji wa hela. Kwa yule alipokutana na zile hela akasema kesho itafanyaje? Hela iko hivyo. Hela ikija unatakiwa uinyenyekee, uitengenezee mifumo ili uweze kusurvive nayo. Ndio maana unaambiwa nikija nichunze hiyo hela sasa. Na ndio maana mimi unaona mimi kuna siku shakunikuta niko ovyo ovyo. Hela hiyo. Kuna siku natamani niwaambie mimi nani. Uende tutaheshimiana, lakini najua mtaniogopa. Yaani mimi nikisema sasa hivi hapa niseme mimi ni nani na wadhifa gani, nitaogopeka mimi hapa. Nitaogopeka kweli kweli na kila mtu ataanza hey, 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 hey.
Sasa Mzee Kaju, kitu kimoja ninachokishangaa kwako kwamba ile nyumba ulisema ni ya urithi wa babu unayokaa, alafu unasema una hela. Yaani sikuelewi.
Nisikilize, na mimi sitaki unielewe. Mimi nataka unielewe. Pesa iko hivi. Mfano we Saidi Salimu nyumba yako unajua kwa
Bakhresa wewe.
wewe ndio unamjua kama Bakhresa. Mimi yule nimekuwa naye. Mimi yule. Unabisha, unabisha, unabisha.
Hamna.
Sikiliza, wengine si tuna madongo mazuri, we bwana mdogo, sisi tuna madongo mazuri. Mimi Saidi na Saidi babake anaitwa Faki. Mzee Faki. Yule Saidi analetwa na baskeli na baba yake. Tunasoma Jamhuri. Shule ya msingi Jamhuri.
Sasa ngoja. Faki Salim.
Nisikilize. Yule anaitwa Saidi Salim Bakhresa. Mzee Faki wameitoa kwa sababu wale sio na migogoro ya kifamilia.
Hamna mgogoro wa kifamilia wowote.
Wewe nakwambia vitu vya ndani. Mimi nakupa vitu.
Vya ndani gani? Wewe unajua nini pale kuhusiana na familia ya Bakhresa?
Acha.
Yaani wewe ujue familia ya Bakhresa, wewe upo huku?
Nisikilize sasa. Mimi mwanzo nakuelekeza kitu ambacho kiko. Mimi ndo nakuelekeza kitu. Sababu umemwona Saidi yule. Saidi mpaka anashona viatu. Unajua kitu cha kwanza cha kushona ni cha nani? Na ilikuwaje mpaka nikampa idea hiyo? Tuko posta ya zamani ile. Hamna tayari magorofa. Tumekaa chini pale, Saidi analalamika njaa. Mimi nakumbuka nilikuwa mimi sinacheza mpira. Mimi sinacheza mpira. Nilikuwa na nani yule na ile sindano ya mwamvuli nilikuwa nayo mfukoni. Nikamwambia shika hiyo, nikampa kiatu changu. Saidi akaanza kusema na nyuzi za kiroba, sio mshipi. Saidi akawa anashona. Wakati anashona hapa ambako sasa hivi pana hoteli inaitwa Kilimanjaro. Ile hoteli hapa ile Kilimanjaro. Pale zamani palikuwa na pabu. Pale palikuwa na pabu. Mpaka baadaye ikabadilika ikaitwa Serena, sijui kaja Kilimanjaro, sijui unanielewa. Kulikuwa na pabu. Kuna mzungu naye akaja akaleta pea zake hizi. Akampa yule $50. Pea hizi. Nikamwambia sasa Saidi, focus. Saidi kashona viatu. Nikaja kumwambia kuna muhindi alikuja anaitwa Kanji Mahindra. Kanji Mahindra ndo alikuja na mashine za koni.
Hamna bana, hapo unanipiga.
Mimi nakuelekeza historia kabisa ya Saidi.
Unanipiga kwa sababu mimi ninavyojua, Saidi Salim Bakhresa ameanzia mtaji wa mdogo wa kuuza karanga. Wewe unaniambiaje kaanza kushona viatu?
Wewe kumbe ndo mnakaa maskani mnaongopeana. Mimi nimemuona kwa macho yangu, kwa sababu mimi Saidi nimesoma naye. Wewe unamfahamu kama Bakhresa, mimi nimesoma naye. Wewe Bakhresa si umeanza kumjua 2021, 2020 bwana, acha mambo ya kipumbavu. Mimi nimesoma naye, nimekuwa naye, najua mpaka mzee Faki yule atakiwa awe mvuvi. Yule kisa cha kukataa kwenda kuishi Zanzibar kwa sababu atakiwa awe mvuvi wa samaki. Kagoma, kabakia hapa hapa, na mimi mpaka nampa mchongo, anashona viatu vyangu. Mimi ndo mtu wa kwanza kunishonea viatu. Mimi mtu wa kwanza kunishonea viatu. Na mpaka tunakuja kwa alibadilisha biashara, akawa anauza mkaa. Alibadilisha biashara, akawa anauza mkaa, akaanza kuuza koni.
Hamna.
Ameuza koni, umeona pale palikokuwa City Mall. Pale mimi niliweka ofisi yangu kupitia madeli yake yeye. Mimi sipendi tu ushirika, mimi sipendi mambo ushirika, kushirikiana hivi utajiri sipendi. Na hata mimi nikipita kwenye nyumba yake ya Masaki na kuwa niko na mambo yangu.
Kwa hiyo wewe na familia yake nani anamjua zaidi?
Mimi Hiyo familia yake, we yule mtoto wake wa kwanza labda haya nikwambie mtoto wake wa kwanza kazaliwa wapi? Nikwambie mtoto wake kazaliwa wapi?
Kazaliwa wapi?
Ocean Road.